Unaitazama hapa ni Toyota Harrier mpya kabisa ambayo tumeifikisha Miwaleni, njia panda ya Himo. Tuko Moshi kwa siku hii ya leo na niko na mshindi wetu hapa mrembo kabisa ambaye yeye hii Harrier sasa hivi iko mkononi mwake na hapa tuko nyumbani kwao. Mambo, unaitwa nani?
Safi sana. Lilian Mlai.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.
Wewe uliifahamu vipi PMBet?
Nilitoka kwenye mitandao ya kijamii Instagram, nilipita nikaiona, nikajisajili, nikawa nacheza.
Michezo gani unapendelea kucheza? Wape hint na watu wengine ambao wanasema bwana, mimi nikitaka nishinde kama Lili na mimi natakiwa nicheze mchezo gani?
Kuna Burning Hot na Seven Fruits. Hizi ndo michezo ambayo napenda kuicheza sana sana.
Lili amemaliza kila kitu, aendelee kucheza. Milioni 2, milioni 1.5 kashaziokota sana, alafu Toyota Harrier hii hapa imefika mpaka nyumbani kwake. Amekwambia muendelee kucheza. Ni Rawin Plus kwenye www.pmbet.co.tz.
Kwa upande wa Simba asilimia ni kubwa, wameleta wachezaji wengi wapya. So ukijaribu kuangalia utaona wachezaji hao ubora wao uko wapi, maeneo yapi walikuwa wanahangaika nayo, wamefanikiwa kupata watu. Ngoma ametoka, replacement yake ni Alassane Maodo Kante kutoka wapi?
Ametoka ligi ya Senegali kacheza Carthage ya Tunisia.
Senegali, lakini amecheza kule Tunisia, si ndio? Haya, ukiangalia katika eneo la juu kule ubora ndio umeongezeka sasa. Eneo la juu kulikuwa kuna changamoto sana, kwa maana ulikuwa unamtegemea tu Jean Charles Ahoua, akiumwa atacheza hivyo hivyo, ni bora tumchome sindano acheze, atakosa goli lakini huyo huyo tutahangaika awepo. Kosa goli Zanzibar, lakini ingekuwa kuna mtu mwingine benchi angetolewa yule. Wewe na kipa, watu wanataka kuqualify unapiga nje. Ingekuwa kuna mtu ambaye anamwangalia ange, lakini leo hii ukiangalia katika lile eneo kuna competition kubwa sana pale. Sasa kuna Neo Maema ambaye he can play as a number 10. He is a good player. Mchezaji mzuri kwa sababu kwanza ametoka kwenye timu kubwa na by the way alikuwa kapteni kwenye michuano ya CHAN Bafana Bafana, si ndio? Tunaangalia ubora wake. Age umri wa miaka 29. Na experience yake na exposure tumemwona ametoka the Brazilians, Masandawana pale. Alikuwa anapata nafasi ya kucheza sometime anatoka bench, ndio hivyo. Kwa sababu ukitoka hata ukiwa unacheza bench, unakaa bench pale wapi Mamelodi Sundowns. Ni zaidi ya mchezaji ambaye anaanza kwenye vikosi vyetu pia huko. Kwa nini? Kwa sababu ile timu ina haina wachezaji wengi sana, qualities ni kubwa mno. So kwa eneo hilo pale juu utaona ametoka Ateba ameingia Soa. Mchezaji bora sio bora?
Bora.
Soa. Bora? Bora, bora sana, sio? Soa mechi 14 goli 13 nusu msimu. Sio kwamba anafunga tu mabiashara, sio anafunga sijui Kagera, no. Funga hata hizi mechi kubwa, sio? He is a good striker. Angalia eneo lingine ambalo wamesajili Simba Sports Club. Pole sana.
Yeah.
Wameongeza mwalimu Selemani.
Ndio.
He is a good player. Selemani Mwalimu Gomez, si ndio? Ametoka Fountain akaenda Wydad, amecheza FIFA Club World Cup. Kuna namna alionyesha vitu. Juzi kafanya balaa timu ya taifa. He is a good player. Are we together?
Ndio. Nakusikiza kwa makini.
Kuna Mohamed Bajaber Starboy. Ni Messi. Huyu amezaliwa Mombasa.
Ni Messi wa Kenya.
Yes, kwa sababu tangu akiwa mdogo alikuwa anapewa historia yake, yeye alikuwa ni mtu wa kucheza tu.
Yeah.
Shule alikuwa azingatie, ni mpira. Ingali alikuwa anapata majeraha madogo madogo, lakini alikuwa ni mchezaji mzuri. Ameonyesha ubora msimu uliopita. He is a good player. Lakini ukiangalia wameongeza eneo lingine pale, bwana mdogo Morris Abraham. He is a good player. Talent kwa upande wa mzawa, sio? Unaona? Alafu ukija ukiangalia upande mwingine chini kule wameongeza Wilson Nangu eneo la mabeki. Rushine Diroka ambaye sisi tunampa time. Alikuwa bora kwa kipindi kile akicheza Maritzburg United ya pale Bodedi Afrika Kusini. Alichukua hadi tuzo ya beki bora, lakini baada ya hapo alienda Mamelodi Sundowns, of course alikuwa anakula sana mkeka, kukaa bench kwa sababu kule alikutana na kina Aubrey Modiba, watu wa maana. Akashindwa kusukuma ngarambe, akapelekwa Israel kule kwa mkopo. Yuko pale Simba. He's a good, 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 good defender, lakini lazima tuanze tu, huyo tutampa nafasi tumuone vizuri, sababu huwezi ukakaa hapa kisiki nikatumia nishati nikajimaliza bana Rushine mtu wakati akupata game time huko alikotoka. Eneo la goalkeeping wameongeza Yakubu Suleiman, usajili bora. Alafu ukija kwenye fullback left Nabi Kamara amezua gumzo sababu ndio kiraka linacheza maeneo mengi kama alivyokuwa Erasto Nyoni. Ni fullback left, anakuwa mbadala wa Zimbwe, ambapo kuna Anthony Mligo pia eneo hilo.
One of the best fullback, left fullback. Akiwa Geita, akiwa Namungo tumemwona. Eneo la kulia kule ndo hawajaongeza kwa Kapombe. Kwa hiyo ukija ukifanya comparison ya kikosi hiki ambacho wanacho kwa sasa na kile ambacho walikuwa nacho msimu jana, kwa sasa kocha ana machaguo mengi ambayo anaweza sasa akatumia akamsaidia pia pale ambako anapata msongamano wa mechi nyingi, anaweza akaangalia huko bench nilionaye, anaweza akanipa kile ambacho ananipa huyo alioanza. Simba Sports Club kuna kitu amekiongeza msimu huu.
Sasa swali linakuja hapo. Hiyo ni kwenye usajili bora. Swali linakuja. Timu iliyotumia pesa nyingi kwenye usajili.
Msimu huu timu iliyotumia
Pesa nyingi kwenye usajili. Unaweza kuwa umesajili, unaweza kuwa umefanya usajili bora lakini hujatumia pesa nyingi kwenye usajili.
yeah, of course, kwa sababu Simba hawajatumia pesa nyingi sana msimu huu.
Kwenye usajili.
Asilimia kubwa pia wachezaji wao walipata ambao wamemaliza pia mikataba, wengine wamenunua.
Free agent. Kwa hiyo unaweza pia ukapata wachezaji wazuri wa free agent.
Yes, unawapata, wapo timu ya unaweza ukawapata kwa mkopo.
Pia unaweza ukapata wachezaji wazuri wa mkopo. Okay.
Ya, lakini ukiangalia jamani, Azam wametumia pesa nyingi sana kufanya usajili.
Yes.
Yaani ukiniambia timu gani zimefanya usajili kwa pesa nyingi ni Azam.
Excellent kabisa. Sasa mwatumia pesa.
Wametumia pesa nyingi sana, chukua wachezaji kwa gharama kubwa sana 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 sana. Na tena ndo wana best quality players ambao watu unaweza useme wakawazungumza.
Sasa huku ushasema Simba ndio timu ya usajili bora kuliko timu zote, eh?
Sasa yani kusema usajili bora unatoa usajili bora, timu zote zinaweza kuwa na usajili bora, lakini unazungumza categories, unaweza ukazungumza tukatoa criteria tofauti tofauti.
Lakini kwenye quality Azam, si ndio? Okay.
Azam pia wamesajili, lakini Azam pia wachezaji wao unaangalia namna gani ambavyo walitoka kule na wanavyokuja hapa ni wachezaji wa aina gani. So ndio tofauti ambao unaweza usio umeona sana, kwa sababu asilimia kubwa wachezaji wao wengi pia hawajaonekana sana kwenye michuano ya kimataifa. So kwangu mimi Azam pia wanapaswa kile ambacho wamekitoa watuonyeshe uwanjani. Unajua wametumia pesa nyingi sana. Kina Barakit wale.
Wakati mashine ile. Hatari ile binadamu yule. Msimu ujao watu mbona wataomba sana.
Kule juu kule wameleta shambuliaji kutokea huko Senegali. Unaona eh? Tutatupa mkeka wa Azam hapo. Wameshusha watu.
Wasajili wamesha Issa Fofana golini.
Goalkeeper Issa Fofana anasumbuana na Manula pale.
Yaani golikipa la viwango kabisa.
Unaona eh?
Wamemrejesha Manyama pia.
Manyama amerudi pale.
Wamemrejesha Manyama, wana Zuzu, lakini hao sasa hao walikuwepo msimu huu.
Wanazuzu. Hawa walikuwepo.
Lakini wameshusha mashine za Tunisia hizi.
Mbili.
Wanaye Sadio Kanouté, wanaye Jafet Kitambala bora, wanaye yes, alafu wanaye mwamba kutoka Senegali alikuwa top scorer.
Kanuti. Kitambala Bola ambaye Yanga walishia kumhitaji.
Alikuwa top scorer yule mwamba wa Senegali anaitwa Ndiaye, wanaye pale. Wamemshusha pale.
Alafu kuna jambo moja tu Dudu.
Ndio yule Dudu Ndiaye. Dudu Ndiaye. Wanaye wamemtoa Senegali. Umeelewa? Hizo ni sajili za Azam.
Wamemwaga mawe kweli kweli pesa. Wana kikosi kizuri Azam, wanapaswa kutuonyesha sasa uwanjani kitu gani ambacho wataenda kukionyesha, kwa sababu pia hata kocha na benchi lake la ufundi wametumia pesa ndefu sana.
Nani nilikuwa najaribu kukumbuka Malima yupo eh?
Yeah.
Malima walimtoa yule kijana mdogo hivi anaitwa Malima.
Okay.
Ameingia. Kwa hiyo Azam pia bwana wametumia Lawi pia Lamek.
Lamekilawi mpaka watu wanamsahau pale.
Ameingia pale Azam. Kwa hiyo wametumia.
Tukija kwa Yanga, Yanga wameongezea wachezaji bora kwenye kikosi chao. Jua Yanga ndo wana kikosi bora. Unaweza ukafanya usajili, lakini nani ana timu bora? Mpaka sasa Yanga ndo ana timu bora.
Kwa Tanzania.
Umefanya usajili bora. Tumetaja Simba amefanya usajili bora, Azam amefanya usajili bora, lakini Yanga ndo ana timu bora.
Bora.
Nasema hivyo kwa sababu gani? Yanga wamebaki na timu yao asilimia kubwa, si ndio? Na ilikuwa imeonyesha ubora wake ule ule. Sasa leo hii Yanga ame maintain kubaki na wachezaji wake kama Clement Mzize, Prince Mpumelelo Dube, Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Peodoh Zouzoua, Mudathir Yahya Abbas, Baka na Job wako pale, and people they don't talk. Yani unakaa sehemu hautumii nishati yako hata kidogo kuzungumza. Baka hivi kubakisha ukuta wa Baka na Job, sio tu kwamba eti wale wachezaji wanapenda kubaki Yanga, watu wanaweka pesa pale. Kwa baadaye tunashawishi kwa pesa. Wewe thamani yako imepanda, mshahara wako unapanda, tunakuongezea ili usiwe na tamaa kwenda sehemu nyingine. Baka na Job wamebaki pale. Kule pembeni walikuwa na Boka, alishaonyesha ubora wake msimu jana, wamemuongezea Zimbwe sasa. Mali sio mali. Frank Assinki ameongezwa kutokea Singida Black Stars, alionyesha ubora, ameenda kuchukua nafasi ya watu, alikuwa anasukuma benchi kule kina nani wale. Hadi Trabi kuna wakati alikuwa anakula mkeka pale. Unaelewa eh?
Kule sasa huyo Frank anaweza akacheza maeneo tofauti, akacheza hata fullback right pia. Unaona? Kwa hiyo Yanga upande wa nyuma wameongeza Frank pamoja na Mazimbwe Mohamed Hussein Tshabalala.
Sasa ndio.
Au kija sijamaliza. Pale katika eneo la kiungo wameleta mtu anaitwa Musa Balakonte Sfaxien ya Tunisia na timu ya taifa ya Guinea. Unaelewa eh? Alafu unaangalia maingizo ya wachezaji walioingiza. Musa, jamaa anaitwa Mohamed Doumbia. Wanamuita AI,
AI, eh? AI hiyo umempa wewe sasa.
Artificial Intelligence.
Mohamed Doumbia.
Doumbia.
Free agent yule.
Free agent amepata nani chuma, mwamba anaonyesha. Yaani mpaka sasa hivi ndio mchezaji ambaye uko mazoezini, kocha anapata headache. Nani aanze kati ya Lassine Kouma na yeye? Sababu wote wanaweza kucheza namba 10, lakini faida iliyopo ni kwamba Doumbia anaweza kucheza namba 8. Kwa hiyo huyo Musa Balakonte akifeli maisha, Doumbia yuko pale. Wameleta versatile wachezaji ambao ni multipurpose, wanaweza kucheza maeneo mengi. Doumbia, Lassine Kouma. Alafu huku kuna mtu mmoja anaitwa Celestine Ecua. Top player, eh?
Chadi Master. Chadi Master.
Chad Master. Yule sasa anaweza akacheza winga 7, 10 na 1, akacheza namba 10, namba 9 na akafunga vile vile. Anaangalia pale juu nani anazingua afungi. Bobo Boeli unafunga ufungi, anaweza akawekwa pale na akafunga. Alafu akawaleta Bobo Boeli kwa mkopo, Andy Boeli. Alafu huko sasa kuna kina Mzize, wako wachezaji wao pale kina Max Nzengeli, kina Dube na wengine. Kwa hiyo Yanga wana timu bora sana. Yaani Yanga ile timu yao ile leo hii akitoka Pacome Zouzoua yuko Celestine Ecua. Machaguo yako ya kutosha pale. Ni ngumu sana kumshusha Yanga kwa sasa. Kama kombe limewekwa pale analishindania kombe fulani.
Sasa kwa tafsiri hiyo kwamba maana yake wanataka kutuaminisha kwa usajili huo uliofanyika kwa vilabu vyote, Yanga wanampa nafasi kubwa kufanya vizuri.
Yanga, of course, Yanga ni title contenders, title contenders always. Mtu akishajua alitoka wapi, Yanga hataki kabisa kurudi kule alikotoka. Kwenda kula matikiti, kwenda kuombaomba hela tusajili kina Molinga, kina Kindoki, kula ugala, hawataki.
Ugali na sukari. Hataki.
Yaani ndio maana unaona kila siku anaongezea watu. Yanga ameenda kupambana na kunyang'anya mchezaji Musa Balakonte mzee. Watu walishaweka pesa, wanaenda wanapindua. Celestine Ecua alikuwa anaenda Simba yule, Yanga amemaliza. Kwa hiyo utaelewa watu ambao wako serious na wanajua kabisa biashara ya mpira, wanajua wachezaji wazuri ni wapi. Na wao huwa wajaribu. Wakisikia tu fulani anamtaka je hii mali. Alafu Yanga naona Simba ameanza kushtukia huo mchongo. Kuna huyu wakala anaitwa Zambro Traore. Zambro Traore anafanya kazi nzuri sana na wananchi. Na sio kufanya kazi na wananchi kwa sababu pia anapata pesa. Kila mchezaji anayempeleka Zambro, kila mchezaji anayempeleka pale Yanga anaenda kufanya vizuri. Utofauti ndio huo kwamba Zambro Traore akipeleka wachezaji Simba wanafanya vizuri. Na je, kwa nini mchezaji Zambro Traore akipeleka Simba Yanga wanapiku? Ujue ofa za Simba zilikuwa zinalegalega kipindi hicho. Kwa maana Zambro anakupa kabisa bana, kuna mchezaji fulani yuko sokoni ana uwezo 1 2 3 4 5. Haya, anakuruhusu ufanye mazungumzo na klabu, ufanye mazungumzo na mchezaji. Wanaanza kutiatia huruma, Yanga anafika na piku. Baadaye Ecua yupo, walishagusa Ecua, wameka bei gani? Sisi tunapanda, wanabeba. Ecua ni mali. Kaka, watu watalala na viatu hapa. Watu watalala na viatu hapa.
Celestine.
Narudia kusema tena, Ecua ni mali ile. Wewe mtu anatembea uwanjani kama yuko mwenyewe, kama amekodi uwanja ule mbele ya Ghana Black Stars.
Celestine Ecua.
Brother, ligi ianze.
Bana, kwa Yanga inatosha. Sasa kwa Singida nako vipi?
Wameshusha watu, Lamine Jalu. Lamine Judge yuko pale.
Singida bo wataji bwana.
Singida wana Lamine Judge, mmoja wa wachezaji bora yuko pale. Kuna Horst Mako. Kafunga jana goli kali sana, acrobatic.
Bonge la kamba kapiga. Weka ndo goli la mashindano bwana.
Hatari.
Clatous Chota Chama.
Chama haucho, wako pale watu wa kwenda ku advise watu. Yale wale kazi yao ku advise watoto.
Yuko mwamba mmoja anaitwa Fili yule anatokea Zambia.
Firi toka Zambia huko. Mali ile.
Singida.
Diamade.
Yule mwamba mwingine. Jamani. Singida hao.
Singida wana watu.
Basi sasa plus kocha mpya Gamondi.
Singida wamesajili sana. Issue sasa ni kwamba tunataka kocha Gamondi na benchi lake.
Yuko na nao.
Kwa hiyo hizi timu zetu mimi nachofurahi ni kwamba zimefanya usajili mzuri, benchi la ufundi zuri. Kwenye michuano ya kimataifa msimu huu tunaweza kuona kwamba timu zetu zinaweza zikaenda hatua makundi. Hizi ambazo waziendi.
Zote nne.
Hizi ambazo waziendi zikaenda. Unaweza ukaona Azam akaenda makundi akavuka hata hiyo. Singida Black Stars ndo mwaka wake wa kwanza, lakini unaweza ukamuona akaenda moja kwa moja kwa kikosi alichonacho, lakini pia na benchi lao la ufundi. Kwa hiyo vikosi ni vizuri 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 sana.
Haya.
Hii unaitazama hapa ni Toyota Harrier mpya kabisa ambayo tumeifikisha Miwaleni njia panda ya Himo. Tuko Moshi kwa siku hii ya leo na niko na mshindi wetu hapa mrembo kabisa ambaye yeye hii Harrier sasa hivi iko mkononi mwake na hapa tuko nyumbani kwao. Mambo, unaitwa nani?
Safi sana. Lilian Mlai.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.
Wewe uliifahamu vipi PMBet?
Nilitoka kwenye mitandao ya kijamii Instagram, nilipita nikaiona, nikajisajili, nikawa nacheza.
Michezo gani unapendelea kucheza? Wape hint na watu wengine ambao wanasema bwana, mimi nikitaka nishinde kama Lili na mimi natakiwa nicheze mchezo gani?
Kuna Burning Hot na Seven Fruits. Hizi ndo michezo ambayo napenda kuicheza sana sana.
Lili amemaliza kila kitu, aendelee kucheza. Milioni 2, milioni 1.5 kashaziokota sana, alafu Toyota Harrier hii hapa imefika mpaka nyumbani kwake. Amekwambia muendelee kucheza. Ni Rawin Plus kwenye www.pmbet.co.tz.